Serikali imejiwekea lengo la kujenga zahanati katika kila kijiji ama mtaa, kituo cha afya kwenye kila kata, huku kila wilaya ikitakiwa kuwa na hospitali yake. Mipango hii pia imeelekezwa katika kuhakikisha kila kanda inakuwa na hospitali ya rufaa, lengo likiwa ni kupunguza mzigo kwa wagonjwa kwenye baadhi ya hospitali za serikali. Juhudi hizo njema zinaendelea kufanywa, zinakabiliwa na vikwazo kadhaa ikiwemo upatikanaji wa watumishi wa kutosha pamoja na vifaa tiba na vitendeshi ambavyo kukosekana kwake kumekuwa moja ya sababu ya watu kutopata huduma stahiki. Tumemwalika Rais wa Chama cha Madaktari MAT, Dr. Elisha Osati kuangazia hatua ambazo zinaendelea kupigwa na serikali katika kuhakikisha kwamba watu wote wanapata huduma vilivyo. Karibu sana Dr. Elisha.
Asante sana.
Kwema.
Na kwema kabisa.
Umepata nafasi ya kuweza kutembelea katika baadhi ya hizi hospitali na hata vituo vya afya.
Yeah.
Hali ipoje?
Kwanza niseme ujenzi umefanyika mwingi mkubwa sana. Ukitembea kwenye vijiji, walau kila kijiji kuna jengo na kila kata kuna jengo pia kwa maana kwamba kituo cha afya na wilaya, unajua hospitali za wilaya pia zimejengwa. Tulikuwa na hospitali 70 zimejengwa mpya 69 na kwenye vituo vya afya vilikuwa 300 na ngapi, lakini zimejengwa mpya 400 na dispensary zimekuwa zaidi ya 1000 zimejengwa na hospitali zingine za mikoa. Kwa sasa hivi majengo yapo mazuri na kweli majengo yako mengi yako tayari kwa ajili ya kutumika, lakini kwa upande wa vifaa bado pia serikali probably itaijaza hiyo maybe this time, lakini upande wa wafanyakazi bado na ukizingatia kwamba nchi nzima tuna upungufu wa asilimia 52 wa watumishi wa sekta ya afya, na sasa tumejenga pia upya, I mean tumejenga tena mara mbili yake, kwa maana upungufu unaongezeka. Kwa hiyo kwa upande wa watoa huduma bado, na tunaamini kwamba serikali inajipanga kwa ajili ya kuweka wafanyakazi.
Standard ya dunia, daktari mmoja anatakiwa atibu wagonjwa wangapi, na sisi hapa kwa sasa tupo katika kiwango kipi?
Kwa takwimu za WHO za karibuni ni daktari mmoja atakuwa atibu wagonjwa 8,000 8,000 kwa mwaka, na kwa hapa kwetu bado tuna range kati ya 20,000 mpaka 22,000 kwa daktari mmoja, lakini wenzetu Zanzibar wame kidogo sasa hivi imekuwa nzuri, walau Zanzibar imevuka, daktari mmoja anahudumia wagonjwa 7,000.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo wao wapo kwenye lengo zuri zaidi.
Yeah, wako vizuri zaidi, Yeah, wako lengo vizuri zaidi, lakini nafikiri hii inatoa hizi ni fursa tunavyoziona, kwa sababu serikali imejenga majengo yapo, lakini pia watumishi pia wapo. Unajua sasa hivi tuna produce madaktari wengi sana. Kwa mfano mwaka juzi tutaona madaktari karibu 1300, mwaka uliopita ule 1400, na waliomaliza mwaka jana ambao sasa hivi wako internship kuna madaktari 1500 karibia na kitu ambao wamemaliza internship. Kwa hiyo ukiangalia production, yani uzalishaji wa madaktari ni mkubwa na majengo yapo, lakini issue ni ajira. Kwa hiyo sisi tunaiona kwamba serikali ndio inajipanga kupeleka watu, lakini nafikiri hii ni fursa pia kwa mabenki sasa na financial institutions kuweza kuwekeza kwa wataalamu wa afya, na at least tuende tukaiombe serikali kwamba yale majengo ambayo bado wameshindwa kuweka watu, lakini majengo yapo, basi wanaweza wakatupa kama vyama vya kitaaluma, kama sisi chama chetu cha madaktari, madaktari wakajiunga wakatengeneza hospitali zao, lakini pia mabenki pia wanaweza kajiunga hapo wakawapa mikopo, na sisi kama chama na madaktari ambao ni tayari tumeshakaa kwenye taaluma, tuko tayari kwenda kuwafanyia supervision na kuwa coach vijana ili waweze kuendelea kufanya kazi, kwa sababu uhitaji ni mkubwa.
Wakati tunazungumzia uhitaji, swala kubwa zaidi watu wamekuwa wakiangalia ila madaktari bingwa. Tupo vipi katika eneo hili sisi?
Kwa madaktari bingwa bado ni wachache, na ukiangalia takwimu za wizara inaonyesha karibu asilimia 61. Tuna upungufu wa madaktari bingwa karibu asilimia 61. Na kwa sasa hivi pia kwa tunaita staffing level ya wizara inahitaji daktari bingwa wawepo walau kila wilaya. Yani walau kwa tunasema kuna kada kubwa nne ambazo walau itakiwa daktari bingwa magonjwa sugu, daktari bingwa wa watoto, daktari wa upasuaji, lakini na daktari wa kina mama walau waweze kuwepo kwenye hospitali ya wilaya. Lakini hali bado sio hivyo. Kwa hiyo tuna upungufu mkubwa bado, lakini na uzalishaji unaendelea, madaktari wanaendelea kuzalishwa.
Lakini ambacho tunakiangalia sasa ni kuwapeleka hawa sasa kwenye kazi ili kuweza kuwasaidia Watanzania ambao wanahitaji hizo huduma za kibingwa.
Kwa maneno machache.
Unajua hospitali kubwa kama hizi, kwa mfano hospitali za Muhimbili, Moi, wapi, wagonjwa wanakuwa wengi zaidi kwa sababu wabingwa wako huku.
Yeah. Okay.
Kwa kama tungekuwa na mabingwa pia kwenye level ya wilaya na mikoa, walau ingekuwa inapunguza na ingekuwa inasaidia wagonjwa wasifike kwenye hali mbaya zaidi.
Kwa hiyo wengine wasingekuja huko. MAT, mnafanya nini sasa katika kuhakikisha kwamba kidogo mnasaidia katika upungufu ambao upo?
Yes, sisi kama chama ambao tuna wanataaluma tunafanya mambo mengi, lakini mojawapo ni kwamba kila mwaka sisi tunafanya outreach program, lakini pia tunashirikiana na watu wengine. Tunafanya outreach program kwenda kuwatembelea watu kule kwenye wilaya zao na kuweza kuwahudumia wagonjwa, na tunahudumia wagonjwa wengi sana. Kwa mfano mwaka juzi tulikuwa Mpwapwa, tulihudumia wagonjwa na kufanya upasuaji karibu 250 na madaktari, tuliona wagonjwa wengi sana karibu 3,000.
Okay.
Kisarawe pia hivyo mwaka jana tulifanya, na mwaka huu tutafanya pia maeneo ya Mbagala. Kwa hiyo tunajitahidi kwa kiasi hicho, lakini sisi tunaona hapa kuna opportunity kwamba kama nilivyokuambia financial institution ziwekeze kwa madaktari, kwa sababu tuna madaktari bingwa, ili tuweze kutengeneza miundombinu na hospitali nzuri ambayo tunaweza tukahudumia wananchi katika maeneo yao.
Okay, nikushukuru sana Dr. Elisha Osati kwa kuja studio.
Asante sana.